Umuoni mpinzani, maswali mengi nyinyi waandishi, swali lenu kubwa. Umuoni mpinzani wako anakukimbilia kimbilia, sio maswali yenu. Au sio maswali yenu mnauliza?
Inatokea, sio mara zote.
Ndio. Yanga amkimbilii kimbilii Simba, ila Simba alimkimbilia Yanga akamshusha. Kwa hiyo Yanga ana kazi ya kumfuata Simba. Na hii Simba unavyoiona ana drop point wapi? Wewe unavyoiona tu kwa haraka. Mechi gani Simba kaja aka drop point? Sawa, ndio, wewe ni kwa mahesabu ya haraka.
Kudondosha ambako Kudondosha kwenye mchezo ambao asilimia kubwa, asilimia
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli mpira pia inatokea, furugu zinatokea. Lakini kwa hii Simba naona mimi Simba ya Mpanzu. Hivi unaona sifa ya Mpanzu unaijua kwanza? Mpanzu ni yaani tuseme kiungo ambaye anatumia miguu na mwili. Muogope kiungo wa hivyo. Alikuwa Chama tu hapa Tanzania. Mmoja Chama.
Chama huyo wa Yanga.
Alikuwa mmoja, sio wa Yanga, wa Simba, acha wa Yanga. Huyu wa Yanga sasa hivi ashaisha. Yule Chama wa Simba alikuwa anatumia mguu na mwili ndio Mpanzu. Ogopa kiungo anapiga anakuchekecha na mwili hivi.
Anesa.
Ananesa hivi. Afu unajaa unalala hivi anatokea pembeni. Ogopa. Ndio hii hapa.
Ndio Mpanzu.
Ila leo nimeumia sana ndugu yangu. Mpira mimi kuangalia kwenye kibanda. Mpira mimi nimeangalia hapa KMC kwenye kibanda nje. Nimekata tiketi vizuri. Tiketi hapa nimekata. Naingia uwanjani, nafika uwanjani mabausa Yanga wananifuata, njoo toka nje. Kwa nini? Sababu hamna, nishakata, nisha punch, nimeingia nipo kwenye. Nimetolewa nje. Kwa kweli kitendo kimeniuma sana. Yaani kitendo kimeniumiza sana kutoka moyoni. Sisi Yanga na Simba ni watani. Ujue tunapokuwa watani, huchaguliwi mtani wa kumtania mtani wako. Ndio maana utakuta kama ulifuatilia kwenye maisha kawaida, msiba mtani anakuja mtu mtani analia, yaani watu analia, lakini mtani anakuja anamtania maiti.
Wewe ulivyouliza kwamba sababu ni nini ya kuniambia nitoke nje, wakakujibu
Jibu yao ni moja, umeambiwa utoke nje na uongozi basi.
Uongozi wa Yanga.
Ndio jibu alonipa. Hutaki kuangalia mechi za Yanga, toka nje. Tiketi nimekata na tolewa nje na tiketi yangu hii hapa jamani. Mpira mimi nimemwangalia nje na watu mashahidi wapo. Baadhi ya waandishi walikuwepo, mimi natolewa na baadhi ya mashabiki wa Yanga, ndugu zangu mimi wanaona mimi natolewa kwa sababu Simba na Yanga sisi kutoa makamera, kutoa mpira, sisi ni ndugu, tunaishi wote. Leo tulienda kutoa misaada kwa watoto yatima, tuliungana mashabiki wa Simba na Yanga kwenye nguvu, tukaenda kutoa misaada. Sisi ni ndugu, familia sisi, si ndio? Simba na Yanga ndio sema kukutana kwenye maisha. Kwa hiyo mnafuata uadui unamtoa mimi nimelipa 10,000 yangu na nijengea jirasi yangu. Kuna mtu anaitwa Godi Yanga anayesema sana Simba na mechi za Simba, anakuja hapa KMC, anaangalia mechi, anaondoka, anafanya interview vizuri tu, moyo unaenda. Kikweli nimeumia, kitendo kimeniuma na kitendo cha fulani. Kama Rais Karia analiona ni tukio, kwa kweli mimi nimeumia. Nimekata tiketi 10,000, sikuangalia mechi, nimetolewa nje. Sababu naambiwa sababu hamna sababu kwamba hutaki kuangalia mechi za Yanga. Toka lini? Kwani haya mazoezi hii si mechi? Mimi kama shabiki wa Prison nimekuja kuangalia timu yangu unanizuia. Una sheria gani, kifungu namba ngapi cha TFF kinachosema shabiki anatakiwa atolewe uwanjani? Ili tukio hata engineer kama unaliona, mabaunsa wenu wa Yanga amenifanyia mimi kitendo kibaya sana, kimeniuma. Hili tukio nimefanyia kitendo kibaya kimeniuma. Ahmed Ally unaona ili tukio limefanyika, mimi limeniumiza sana moyoni mwangu. Nimefukuzwa uwanjani, nimetolewa. Sio hata dakika moja na 10,000 yangu nimelipa na sirudishiwa hela. Hiki kitendo popote naenda nakisema.
Bwana, pole sana, mimi nikushukuru. Bila shaka mnajiandaa kwenye mchezo wa kufuata hapa hapa KMC. Kila la heri kwenye hayo maandalizi yenu kama mashabiki.
Nashukuru, nashukuru ndugu yangu.
Bwana.